Mtu aliona Kenyatta alikufia kwa choo akikunia.
Wakenya hatujai kuwa serious. Sisi tunaomboleza kifo cha Raila. Mwingine ashatengeneza group. Ndio hiyo nimesema wacha tu ni join niingie nijionee nini inaendelea. Jamaa anachangisha pesa. Raila anakuchangiwa pesa. Ah. Hey. Wakenya tutawahi kuwa serious lini? Tutawahi kuwa serious lini? Sisi huku tunaomboleza, Raila ashaanza kuchangiwa. Kuna mtu anapokea pesa ya Raila huko sahii ya matanga. Wakenya, hii mbingu kuiona Wakenya, mbingu kuiona. Yesu tu mwenyewe akikuje tu Kenya tu. Mwenyewe tu akikuja, lakini bila Yesu mwenyewe kukuja hapa, hawa mbingu hatuoni. Mtu ndio yeye anachangisha. Hata nime.
Baba amekufa, landlord usikuje kunisumbua na rent kwanza.
We landlord wewe.
Tuko na matanga, tuko na matanga.
Naona hadi una celebrate hapa ati baba amekufa.
Usijaribu kuniwekea kifuli kwa nyumba wewe.
We landlord wewe, wewe.
Usijaribu.
We landlord.
Wewe
Weka kifuli yako kwenyu.
sai tuko na matanga, usiniitishe pesa ya rent.
We landlord. Tumekuona.
Muhindi amekasirika. Ndio hiyo Muhindi amekasirika. Muhindi amekasirika. Ndio hiyo Muhindi. Muhindi. Yule Muhindi. Si Mwarabu, ni Muhindi amekasirika.
Yule mtu aliona Kenyatta alikufia kwa choo akikunia.
Ati akikunia.
Alikuwa anakunia. Akiwa unajua ukikunia ndio muscles zina contract.
Inatoka.
Akashikwa na heart attack. Askari akasikia na akaanza kulia.
Haitoki.
Sasa askari akasikia hiyo sio sauti ya mtu anatoa mafi. Huyu ni mtu analia.
Anazaa.
Akaenda akaona Kenyatta anakufa. Unasikia maneno?
Nakupata.
Nataka kuambia Wajaluo ndio muelewe na mfano. Huyu jamaa hakuenda kuambia mtu. Na baadaye ameulizwa juzi, kwa nini haukuambia madaktari waokoe Kenyatta? Amejibu hivi, siku hiyo ungesema Kenyatta anataka kukufa, ulikuwa unauawa. Kwa sababu Njonjo alikuwa ameweka sheria, amesema it is wrong to imagine the death of a president. Ndio maana Kenyatta alikufa. Jaluo, hata nyinyi Raila Odinga kama iko na magonjwa, semeni uko na mgonjwa.
Ndio hiyo Jaluo jinga. Wacha nikwambie Kikuyu jinga.
Mr. Prezo, have you heard of the passing on of the former Prime Minister of Kenya?
Yes, we have received the news, the passing on of Raila Amolo Odinga. It's quite a very sad day for Kenyans, but we have to accept it. Raila Amolo Odinga will be remembered for his role in the second liberation of this nation. He did a lot. He was also good in checks and balances of how the government was being managed, and he achieved a lot in that. We shall really miss him. And it is quite unfortunate that he was not able to reach where he wanted, because he had an idea of how he wanted this country to be managed. However, the will of God will have to be accepted. Thank you. That's all for today.